Yes, uhabari gani mwana michezo mwenzangu, ni wakati mwingine mzuri kabisa tunakutana hapa kupashana yale ya kimichezo yaliyoendelea kugonga vichwa vya habari sana na ambayo yameendelea kuhappen katika anga la michezo hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Bana, joto la dabi ya Kariakoo ngao ya jamii, mechi ambayo itachezwa siku ya kesho, linazidi kupanda siku hadi siku, mambo mengi yanazidi kuendelea huko. Na tayari vikao na waandishi wa habari vimeshakwisha kufanyika kwa timu zote mbili, kwa maana ya Simba kama wageni wakikaribishwa na Young Africans katika mchezo huo ambao utafanyika siku ya kesho ya tarehe 16 kuelekea katika mchezo huo wa ngao ya jamii, ambapo sasa ni rasmi ligi zitakuwa zimeshakwisha kufunguliwa. Moja kati ya vitu ambavyo vimezungumziwa na makocha wa klabu zote mbili, kwa maana ya klabu ya Young Africans na upande wa klabu ya Simba Sports Club. Bana, head kocha wa klabu ya Simba Fadlu Rahman Davids ameweza kuzungumzia juu ya pressure kuelekea katika mchezo huo wa kesho ambao utakwenda kuwakutanisha Simba dhidi ya Young Africans. Fadlu Davids aliweza kusema kwamba wao hawana pressure, lakini wenye pressure ni Young Africans. Yeye ndo aliweza kuzungumza hivyo. Unajua, ameweza kuzungumza hivyo sio kwa nia mbaya ama si kwa kuwaogopa Young Africans, lakini naweza nikasema kwamba kuna siku nishawahi kuja hapa na nikazungumzia juu ya pressure ambayo Young Africans wanayo kuelekea katika mchezo huu na Simba kukosa pressure kabisa katika mchezo huu, na nikakwambia kwamba sababu ambayo inaweza ikafanya kwamba Young Africans wawe na pressure ni kutokana na kwamba wao ni mara kadhaa wamewafunga Simba Sports Club, ni mara 5 mfululizo wakiwafunga Simba Sport Club. Lakini kwa upande wa klabu ya Simba kwa siku za hivi karibuni katika mechi za head to head hawajawafunga Young Africans kwa muda mrefu. Kwa hiyo kama Young Africans watafungwa na Simba itakuwa ni story mpya na kwa upande wa klabu ya Simba kama watafungwa na Young Africans hakutakuwa na story mpya kutokana na kwamba katika siku za hivi karibuni mara kadhaa, mara 5 mfululizo, klabu ya Wekundu wa Msimbazi wamekuwa wakipokea kipigo kutoka kwa klabu ya Young Africans. Kwa hiyo klabu ya Young Africans haitaweza kuruhusu kwamba iadabishwe kwa mara ya kwanza baada ya misimu kadhaa mara 5 mfululizo kuwafunga Simba. Kwa hiyo hicho kitu kitawafanya Young Africans wawe na pressure kubwa wakiendelea kulinda ambacho wamekitengeneza kwa muda. Kwa upande wa klabu ya Simba wakipoteza wao haitakuwa story kubwa sana kutokana na kwamba wao ni mara kadhaa wakiwa wanyonge mbele ya klabu ya Young Africans. Lakini hiyo ilikuwa ni sababu yangu binafsi kwamba ni kwa nini pressure iwe kwa Yanga kama jinsi ambavyo alivyozungumza Fadlu Davids, head coach wa klabu ya Young Africans. Lakini kwa upande wa Fadlu Davids sababu yake ilikuwa aliweza kuzungumza hivyo kwa kumaanisha kwamba kocha mkuu wa klabu ya Simba Sports kuelekea katika mchezo wa fainali ya ngao ya jamii, presha kubwa ipo kwa upande wa klabu ya Young Africans wala sio Simba. Presha kubwa itakuwa upande wa Yanga kwa kuwa wana benchi jipya la ufundi, lakini wametoka kupata matokeo katika michezo mingi dhidi yetu, hivyo naamini watakuwa na presha kubwa ya matokeo kuliko sisi. Najua tumepoteza dabi zilizopita, naamini katika mchezo wa kesho tutakuwa na matokeo yatakuwa upande wetu. Tupo tayari kwa ajili ya mchezo na ninaamini wachezaji watajituma na muhimu watashinda mchezo huu muhimu. Kocha mkuu timu ya Simba Sports Club Fadlu Davids ameweza kuzungumza na waandishi wa habari kuelekea katika mchezo wa kesho wa Septemba 16 dhidi ya Young Africans. Ni hicho ambacho mimi pia nilikuwa nakizungumzia hapa. Mara kadhaa tumekuwa tukichambua hapa kuhusiana na mechi hii, na nimekuwa nikikwambia hivyo kwamba story kubwa inaweza ikawa kama Simba ataweza kuwafunga Yanga, lakini kama Yanga ataweza kuwafunga Simba hapata kuwa na story kubwa sana kutokana na kwamba Simba wameshazoea kufungwa na Yanga, lakini Yanga hawatakuwa tayari kuona wanafungwa na Simba. Lakini kwa upande wa kocha mkuu Wa klabu ya Young Africans Romain Folz yeye ameweza kuzungumzia kuhusiana na mchezo wa kesho ambao watakutana na Simba. Yeye alichoweza kuzungumzia ni kwamba mchezo wa kesho tunauona ni mchezo muhimu sana na mchezo ambao utatupa taswira na utatupa heshima katika msimu utakavyoanza, katika mechi za msimu utakavyoanza. Wapinzani wetu ni wagumu, ni wazuri, nimefuatilia michezo yao kadhaa, nimeona kwamba ni wagumu na ni wagumu kweli kweli. Kwa hiyo sisi tumewaheshimu na tutaingia kwa tahadhari kubwa. Hicho ndicho alichokizungumza kocha wa klabu ya Young Africans. Tunamzungumzia Romain Folz kuelekea katika mchezo huo ambao watakwenda kushuka dimbani siku ya kesho. Ni kweli tumecheza michezo ya kirafiki mingi, tumeshinda, lakini pia tulicheza vizuri, lakini mchezo wa kesho ni mchezo wa mabingwa, hivyo utakuwa ni mchezo muhimu. Tarajia kuona klabu ya Young Africans itakuwa tofauti na klabu itakuwa tofauti na ulioiona katika siku ya Yanga Day katika upangwaji wa kikosi na hata katika kiuchezaji. Aliweza kuyazungumza hayo Romain Folz kuelekea katika mchezo huo wa ngao ya jamii ambao utakwenda kuchezwa siku ya kesho katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mchezo ambao utakwenda kufanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa hapo jijini Dar es Salaam. Ni mchezo ambao ulikuwa umesubiriwa kwa watu wengi na tayari umeshakwisha kufika, kwa sababu ni mchezo ambao utakwenda kufanyika na ni wa muhimu kweli kweli kwa upande wa makocha wote wawili. Kwa upande wa Romain Folz ni mchezo ambao utaweza kumtambulisha yeye kisoka zaidi katika nchi ya Tanzania toka alivyojiunga na miamba hao na machampions hao. Lakini pia kwa upande wa Fadlu Davids ni mchezo ambao utakwenda kumpa heshima pia juu ya wapinzani wake Young Africans. Ikumbuke kwamba katika dabi mbili ambazo ameweza kucheza zote amepoteza dhidi ya Young Africans. Hapa itakuwa ni dabi ya tatu. Endapo kama atapoteza, story itakuwa kubwa sana. Story itakuwa kubwa sana kuelekea kwa kocha huyo. Lakini kuna baadhi ya komenti hapa zilinifikia katika update ambazo tuliziweka jana. Naambiwa kwamba mechi hii itamfukuzisha mtu, itamfukuzisha kocha. Mechi ya dabi hii itamfukuzisha kazi kocha mmoja kati ya makocha hao wawili, kwa maana ya Fadlu Davids, lakini pia kwa Romain Folz ambaye ni head coach wa klabu ya Young Africans. Wewe maoni yako yako wapi kuelekea kwa mchezo huu ambao ni mchezo mgumu na ni mchezo ambao una pressure kubwa? Si hivyo tu kwamba Young Africans ndio watakuwa na pressure kubwa, lakini pia Simba wenyewe watakuwa na pressure kubwa kutokana na kwamba hawatakubali kupoteza mchezo mwingine mbele ya Young Africans ambao utakuwa ni mchezo wa sita mfululizo. Itakuwa ni picha mbaya, lakini pia itakuwa ni story kubwa ambayo watu wataendelea kuwazungumzia na kuwaona kama Simba Sports ni wateja kwa Young Africans. Lakini kwa upande wa Bashiri tunaona mambo yameegemea sana kwa upande wa klabu ya Young Africans kutokana na kikosi chake, kutokana na ambayo ameyafanya katika msimu uliopita. Sasa comment yako ni iko wapi? Hakikisha kwamba una drop comment yako hapo, wewe niandikie kwamba ushindi wa mechi ya kesho unaudondosha wapi, kwa Simba, kwa Yanga? Mi comment zako nazisubiri ili niweze kupita nazo na kuhakikisha kwamba nakupata vizuri kwa wewe ambaye unatufuatilia update hizi hapa. Lakini pia usisite kutufuata katika mitandao yetu ya kijamii kwa maana ya Instagram, hapo utatupata kwa jina la HNT_media_TZ, lakini kwa upande wa TikTok utatupata kwa jina la HNT Media TZ. Hapa tunaweza kupata taarifa zetu za kimichezo. Hakikisha unakuwa pamoja nasi, lakini kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ndio story kubwa ambayo itakufanya wewe uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila siku, kila wakati tunapokuwa tunakuletea taarifa zetu. Hakikisha unafanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu na hautapitwa na matukio yote ambayo tunayaleta hapa katika TV yako pendwa ya HNT Media. Bye bye.